Wataalamu wa mifugo kutoka nchi 10 za Afrika kwa kushirikiana na wenzao wa Vietnam pamoja na Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania wamekutana Arusha wakiangalia namna ya kumdhibiti mdudu Mbung'o kwa kutumia mionzi ya nyuklia. Hatua hiyo inakuja kutokana na Tanzania kuwa ni nchi ya tatu Afrika kuwa na maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ugonjwa wa malale unaotokana na Mbung'o, ikitanguliwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC Congo na Angola. Afrika ndiyo sehemu pekee duniani inayoelezwa kusumbuliwa na Mbung'o kama anavyotueleza Ramadhani Mvungi.
Kwamba hivi sasa mbinu inayotumika ni ya vitambaa vya rangi nyeupe, nyeusi na nyekundu kwenye maeneo yenye wadudu hao kama njia ya kuwadhibiti, lakini ukuaji wa sasa wa teknolojia unawafanya wataalamu kufikia njia mbadala.
Kwa Tanzania swala la Mbung'o ni kubwa kwa sababu linaathiri sekta ya utalii mbali na kuathiri sekta ya mifugo. Unajua mifugo ni benki kwa sisi wa Afrika, ni benki inayotembea. Mtu ukiwa na ng'ombe wako ukimuuza, umeshapata pesa. Sasa kunapokuwa na ugonjwa unaoletwa na Mbung'o unasababisha wale ng'ombe kwanza wasizaliane, lakini pia wasiwe na tija.
Teknolojia ya kutumia mionzi kumkabili mdudu Mbung'o inatajwa kufanya vyema visiwani Zanzibar, na hapa Dr. Firmi Banzi, mtaalamu wa mionzi kutoka Tume ya Taifa ya Mionzi, anasema mikakati zaidi inahitajika ili kusambaza teknolojia hii hususan maeneo ya vijijini yenye wafugaji wengi.
Tunajitahidi kusambaza teknolojia hii ili iweze kujulikana kwa watu wengi na hasa katika jamii ambayo ni hata ya chini, kwa kuweza kuwafikia hasa katika mifugo ambayo jamii nyingi inashiriki katika kufuga katika sehemu mbalimbali Tanzania.
Wataalamu wa mifugo wanasema njia hii itawarahisishia utendaji wao wa kazi na kuwadhibiti Mbung'o ili wasiweze kuleta madhara zaidi kwa binadamu na mifugo.
Ama kuna wakati tunaweka mitego inabebwa na tembo. Sasa kama mtaalamu maisha yako yanakuwa kwenye riski. Lakini kwa mafunzo haya tunatumia njia rahisi ya utambuzi wa maeneo ya Mbung'o, ambapo unampata Mbung'o eneo lile lile ambalo ungeweka mtego, lakini sio kusubiri mpaka mtego ukamate wadudu ndio uje ukusanye.
Kwa hapa Tanzania, mikoa ya Kigoma, Katavi na Rukwa ndiyo inatajwa kuwa na Mbung'o wengi zaidi. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.